Of Maralal Town in Samburu County are calling on the government to adopt measures that will lead to a reduction of the high cost of basic commodities. The residents who have decried the high cost of living now want the government to introduce another subsidized program that will see them purchase commodities like maize and sugar at lower prices.
Maisha ya leo saa hii bei imekuwa kubwa sana, maisha imekuwa shida zaidi, ngumu, kwa sababu bei ya kwa bidhaa kama unga imezidi kuwa 140. Watoto hawa ndio hawa wa kwa shule wanakaa nyumbani. Pia serikali tuliona walitangaza kusema watoto watalipiwa karo ya shule, hao pia nao tena hatuoni.
Bei ya shule imekuwa pesa mingi. Tuseme mfano day schools bado inalipwa bado na imesemekana ni ya bure. Tuseme shule zote mlikuwa mmesema ya kwamba ikue ya bure, lakini saa hii tunaenda kuuza hata hizo mang'ombe zetu hata kama hakuna bei, kwa kwenda kufanya nini? Kwenda kulipa ile shule ambayo mlituahidi wakati ya siasa.
Sisi tuna shida, angalia chungu mzima ya town, watu wamesimama, hawana mwelekeo, njaa imekuwa mingi, jilali ndio hiyo. Sasa sisi tutaelekea wapi wa kaunti ya Samburu? Na vile tunaona iko njaa mingi, nyinyi wa Kenya mjaribu kutuangalia, kwa sababu sisi serikali ilituahidi ya kwamba katika kaunti zote shule zitakuwa za bure.